Kwa mara ya mwisho kuongea na Harmonize ama kuwasiliana na Harmonize tangu uondoke Konde Gang, labda ilikuwa ni lini ulipoamua sasa kumkumbuka Harmonize, labda kwa message ama kumpigia simu, ilikuwa ni lini? Ili na yeye Harmonize akitizama haya mahojiano anaweza sema kweli, mdogo wangu Anjella ama dada yangu Anjella hajadanganya.
Ehe, muda kipindi kile kile ambacho natoka. Yeah.
Ndio kipindi kile ndio ulimcheki.
Yeah.
Mpaka leo hujamtafuta.
No, na story gani sasa? No, na story gani sasa? Yes.
Unajivunia nini baada ya kukaa pale Konde Gang na umetoka?
Hapo sina la kusema. Hapo sina la kusema.
Kwenye birthday yako, kwenye siku yako muhimu kabisa ya kuzaliwa, umealika watu wengi sana, lakini sijaona umempa mwaliko Harmonize kuja kwenye birthday yako.
Bana, mimi naomba niondoke.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo kama mnavyoona mbele yako tumepata special exclusive na mwanamuziki Anjella ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Harmonize na baadaye aliondoka na sasa hivi yuko na harakati nyingine ambazo anazifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ana uongozi mpya ambao unamsimamia kwenye muziki wake, na leo ndio ilikuwa siku muhimu kabisa ya kwake ya kuzaliwa. Amezaliwa upya Angel. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kupendeza. Hongera sana.
Thank you.
Sawa, pia hongera sana kwa kusherehekea leo siku yako muhimu kabisa ya kuzaliwa.
Asante sana.
Miaka mingapi?
23.
23. Bado binti mdogo kabisa.
Bado bado.
Bado mbichi kabisa. Bwana, kwanza harakati za muziki wa Bongo Flava zinakwendaje?
Ah, ziko poa, tunapambana nazo.
Ulikaa muda mrefu kweli kweli tangu uondoke kwa Harmonize, ulikaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Nini shida?
Na maisha ni kujipanga tu. Yeah.
Ulikuwa unajipanga. Ukaja na zawadi kabisa ile ya blessing.
Kabisa.
Okay. Ngoma iligonga views milioni 1 ndani ya one week. Watu wakasema Angel inakuwaje, yana moto gani huo?
Na ni support tu ya watu. Yeah.
Hatukuona collab ndani yake, kwa nini?
Yeah, nitaka watu kwa sababu ilikuwa nimekaa muda mrefu, kwa hiyo ilibidi watu wanisikie mimi kama mimi kwanza. Yeah.
Sawa. Uliondoka mikononi mwa Harmonize na wengi walisema kwamba Angel ameondoka kwa Harmonize ndio kwisha habari. Sasa hivi upo hapa. Unadhani wale waliokung'onga wewe baada ya kuondoka kwa Harmonize na sasa hivi bado una shine hivi, sasa hivi wanaweza kawa wanakuonaje? Ameondoka huyo, tutaona.
Hamna, Mungu unajua huwaga hamtupagi mja wake. Yeah.
Harmonize alizungumza kwamba hawezi kukutoza chochote wala kukulipisha chochote wewe kuondoka pale kwa mwanamuziki Harmonize. Labda Harmonize aliona nini mpaka kusema kwamba hawezi kukulipisha chochote kuondoka kwako Konde Gang?
Ah, mimi naona cha kwanza mimi naona kwamba ametusupport pakubwa. Yes, mpaka ametuachia, unajua ni mtaji tosha. Kutuachia digital platform ni mtaji tosha, kwa hiyo mimi nashukuru tu Mungu kwa hilo. Yeah.
Labda mambo gani ambayo ulikuwa unajivunia kweli kweli ukiwa pale chini ya mwanamuziki Harmonize ukifanya muziki wako wa Bongo Flava?
Kila kitu. Yeah. Unajua kila kitu kina muda wake. Ehe, kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kama nilikuwepo kule kwa wakati fulani ni Mungu alipanga na Mungu amepanga niwe hapa. Kwa kila hatua ambayo ninaipiga ina faida yake na najivunia nayo. Yeah.
Mambo gani ambayo Harmonize alikuwa anazungumza na wewe kwenye muziki wa Bongo Flava kwamba wewe ni binti na unafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, wapo mabinti wenye vipaji kama wewe. Labda Harmonize alikuwa anazungumza mambo gani makubwa hasa kwenye kipaji chako cha muziki wa Bongo Flava?
Ah, alikuwa ananiambia naweza na nipambane. Yeah.
Labda ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuhamisha wewe kuto kupata pesa kwa wakati? Labda kila mwezi unapata pesa hii, mwezi unapata pesa hii. Ulikuwa labda mambo gani ambayo yalikuwa yanazuia wewe kuto kupata pesa kwa wakati?
No, unajua mimi kitu nikishakifuatilia nikapata jibu fulani ambalo naona kabisa hapa sifai kufuatilia tena hata kama ni kitu kinanihusu. Mi huwaga naachaga. Kwa hiyo yashapita.
Sema kwamba kuna kipindi maisha yalikuwa magumu kweli kweli, mambo ya kodi nini na nini.
Yashapita yote. Sasa hivi naweza kujilipia mwenyewe kila kitu. Namshukuru Mungu.
Sasa kwa changamoto hizo ambazo umepitia kwenye lebo, Mpaka hapo ulipofikia, umegundua nini kukaa kwenye lebo?
Kwanza nisije tuseme yani wengine wasije wakakata tamaa kusema wasiingie kwenye lebo, no. Waingie ni kutokana na wao pia wameingiaje. Yes, kwa hiyo mimi kama mimi niliingia kivyangu na Mungu kanitoa kivyangu. Yeah,
Umetoka kivyako?
Niliingia kivyangu na nimetoka kivyangu. Yeah.
Sawa, ulizungumza kwamba wakati upo pale kwa Harmonize, watu wengi walizungumza kuhusu wewe jinsi ya kuondoka pale, kwamba ukiondoka pale utasaidiwa nini na nini na nini, na ukasema kwamba watu ambao walikusupport uondoke pale na we baada ya kuondoka walikutelekeza, walikutema kabisa, wakajifanya kama ndo yani sio wao walikuwa wanazungumza yale mambo.
Amna, mimi nilimaanisha kwamba watu ambao uko nao wanakuja kwa ajili ya kitu fulani na ukiwa huna wanaondoka. Yes, wapo marafiki wa hivyo. Kwa hiyo hao ndio ambao nilikuwa namaanisha kwa style hiyo. Yeah.
Wengi walinukuu kama unamsema Baba Levo, Mwijaku ambao kwamba walikuwa wanashajadia wewe kuondoka pale, kwamba utasaidiwa na Diamond, Harmonize si hana uwezo wa kukusaidia, Harmonize hana pesa. Labda ulikuwa unamlenga nani kati ya Baba Levo, Mwijaku kwamba walikuwa wanafurahi, walikuwa wanatamani wewe uondoke pale, labda usaidiwe na Diamond Platnumz?
Hapana, sijai kuzungumza nao kwamba sijui nini, no. Ni wao kwamba waliamua kunisupport kwa style hiyo, yeah. Lakini hamna jambo kama hilo.
Labda miongoni mwa ahadi ambazo Harmonize alikuahidi kwamba ukishaingia hapa kwenye lebo yangu ya Konde Gang nitakusaidia 1 2 3. Jambo gani kubwa ambalo Harmonize amekusaidia wewe ukiwa pale, tofauti na hili la kukupeleka India ambalo tuliona lina trend kwamba utapelekwa India lakini hatujaona uende India? Jambo gani ambalo Harmonize amekusaidia kubwa zaidi mpaka leo hii unasema kwamba kiukweli Harmonize namshukuru sana, sitamsahau Harmonize?
Na kwa jinsi hivyo ni support, kanitambulisha kwa watu, watu wamenifahamu. Yes. Na pia hata alivyotuacha ametuachia mtaji wa kutosha. Yeah.
Mtaji wa kutosha.
Yeah.
Shingapi?
Amna, mtaji wetu sisi ni digital platforms. Yes.
Unajivunia nini baada ya kukaa pale Konde Gang na umetoka?
Hapo sina la kusema. Hapo sina la kusema.
Kitu gani ambacho unakimisi? Unamisi nini baada ya kuwa nje ya Konde Gang?
Vitu vingi, kwa sababu tulikuwa pamoja na baadaye pia nimeondoka, unakutana na watu wapya, timu mpya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua ukikaa na watu ambao umewazoea, kuna vitu ambavyo unakuwa unaweza kuvifanya kwa watu ambao umewazoea. Lakini kwa watu wapya mpaka uanze tena kuzoea. Yes.
Sasa hivi kuna kazi kubwa kweli kweli kuzoea watu wapya.
No, nishazoea. Yes.
Changamoto ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa upande wako ipi sasa?
Mimi na changamoto zote napambana nazo. Na naamini katika kila changamoto ina tobo ya kutokea. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna changamoto ngumu sana ya kunifanya niseme hii ngumu siwezi, no. Kwa sababu changamoto inayokuja, Mungu akikuletea changamoto anajua kabisa utaishinda. Yeah.
Kwa mara ya mwisho kuongea na Harmonize ama kuwasiliana na Harmonize tangu uondoke Konde Gang, labda ilikuwa ni lini ulipoamua sasa kumkumbuka Harmonize, labda kwa message ama kumpigia simu, ilikuwa ni lini? Ili na yeye Harmonize akitizama haya mahojiano anaweza sema kweli mdogo wangu Anjella ama dada yangu Anjella hajadanganya.
Muda kipindi kile kile ambacho natoka. Yeah.
Ndio kipindi kile ndio ulimcheki.
Yeah.
Mpaka leo hujamtafuta.
No, na story gani sasa?
Kwenye birthday yako, kwenye siku yako muhimu kabisa ya kuzaliwa, umealika watu wengi sana, lakini sijaona umempa mwaliko Harmonize kuja kwenye birthday yako.
Bana, mimi naomba niondoke. Naomba niondoke. Kwanza nikifanya muda mrefu mwanga unaniumiza macho. Mimi nilishafeli mara kadhaa na maisha mbona angenishinda kama ningekataga tamaa. Hey, acha nisonge mbele kwa hekima. Walosema watasimama nami wamevuta kiti wamekaa. Kuna muda unapitia simanzi usiku na mchana, jitahidi kufanya kazi, ipo siku tusimama. Mimi nimetokea Uswazi.
Angel huyo, shukrani sana. Bwana, huyo ni mwanamuziki Anjella, amezungumza mambo mengi kweli kweli kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Anjella amezungumza Mafanikio aliyoyapata pale kwa Harmonize, lakini pia Anjella amezungumza changamoto ambazo alizipitia ama amezipata pale kwa mwanamuziki Harmonize. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana kwa haya zungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Sisi bwana tunasema tuna la ziada, tunasema asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika channel yetu pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Asante sana.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.